Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, mambo yashaharibika. Unaona hapo mikono iliyotiwa kwenye mfuko haikutiwa bure kwenye mifuko, kwa sababu kwenye mfuko hakuna kitu. Mfuko unarudi ukiwa umekauka kauka kauka kauka. Kwa sababu gani? Kule watu walikuwa wameenda leo kwenda kufanya maelewano kati ya Israeli, Marekani na Irani, lakini mambo hayakwenda alivyokuwa yanahitajika. Iran amekuja na pointi zake 10 na Marekani walikuja na pointi zao 10. Katika 10 za huku na 15 za huku, baada ya kuwekwa mezani, vyuma vikagongana, kila mtu karuka upande na huyu karuka upande. Marekani hoja zao walizopandisha, Iran kazikataa, na Iran hoja zake alizofungua nazo Marekani kazikataa. Sasa kumebakia nini? Kila mtu achukue masahani yake na vikombe vyake arudi alipotoka. Iran anarudi nyumbani kwake, Marekani anarudi nyumbani kwake. Wewe uliokuja kwa masaa 21 rudi nyumbani kwako, na wewe uliokuja kwa masaa 9 na wewe rudi nyumbani kwako. Mambo yameishia hapo. Kwa nini imekuwa hivyo? Marekani amedai kwamba sisi pointi zetu tulikuwa tunataka, Iran kazikataa, na sisi tumekataa pointi zake. Na mnajua Iran kila saa anachokipigia kelele kipo wazi, anadai kwamba cha kwanza kwanza Palestine ipewe uhuru. Cha kwanza maneno yake kila wakati anasemaga ndio hayo. Cha pili anapenda kusema hata kwenye hoja zake zile 10 alizoandika ni kule Lebanon, Hezbollah wapewe uhuru, nayo Marekani amekataa. Cha tatu ni hapo kwenye kutengeneza nuclear, utatengeneza na utengenezi, huwezi ukawa na jeshi la nguvu na missile zako haziwezi, huwezi ukatengeneza missile za kwenda mbali sana, lazima utengeneze missile za kuanguka anguka nyuma nyumbani kwako, huwezi ukatengeneza missile za kwenda mbali. Hizo nazo zimeshindwa kuelewana. Na kingine tena ni pale Hormuz ambapo ndipo dunia yote inatikisika hivi sasa hivi, na Hormuz pale watu wameshindwa kuelewana kwa sababu Hormuz Iran anadai kwamba ni yeye na Oman, licha Oman atakapelekwa mapesa Oman kakataa, lakini Iran inadai kwamba pale ni mimi na Oman tuna share. Kama Oman nikipata kidogo nampa kidogo na mimi nabaki na kidogo, lakini Oman anaogopa kuwa lawama zisije kwake, amekataa. Sasa ni kila mtu atokee na uwezo wake. Marekani baada ya kwenda pale kwenda kusikiliza mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Tusikilize hiyo video alivyoenda kuambiwa JD Vance baada ya kwenda kule, na anavyosema, anasema kwamba hakuna kitu kimeelewanwa, hakuna kitu kimeenda sawa. Tusikilize hiyo habari, tutazidi kujadiliana.
Well, good morning, everybody. And let me say a couple of notes of appreciation. First of all, to the Prime Minister of Pakistan and to Field Marshal Munir, who were both incredible hosts. And whatever shortcomings in the negotiation, it wasn't because of the Pakistanis, who did an amazing job and really tried to help us and the Iranians bridge the gap and get to a deal. We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement. And I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. Questions?
Hapo umesikia. Unasikia? Ngoja kwanza nistopishe.
What have they rejected?
Ngoja nistopishe hapa.
Can you help us understand?
Kwanza ipo wazi kabisa kwa sababu Iran ilikuwa inakataa toka zamani mambo yalivyokuwa yanavyoenda, kwa sababu Iran pointi zake zote anazodai hawa wanazikataa kabisa, na yeye kadiria wao wanavyozikataa, na yeye anazidi kukataza kwao, kwa sababu hapo kumekuja mambo ya nini? Kama ukikataza kwangu na kataza kwako, ukikubali za kwangu na kubali za kwako. Sasa za Marekani, na kila mtu alikuwa anasema kama Marekani akikubali pointi za Iran, kwa mfano kama vile Hormuz ibaki na Iran, Iran iruhusiwe jeshi lake litengeneze missile za kwenda umbali kilomita kama zinavyosemekana, kama juzi amerusha zile mbili za kwenda kilomita 4,000, aruhusiwe. Iran apewe uhuru kwa maisha yake yote. Iran apewe uhuru tena wa kufanya trading kila sehemu. Iran apewe uhuru ile Hormuz afanye kama kazi, yani achukulie watu hela zile meli zinazopita, yeye ndo awe mlinzi wa pale, wengine wote wapite tu pale, hela zinaingia kwenye mfuko wa Iran, zile zote pointi. Na nyingine alichoongeza ni ile kusema Palestine ipewe uhuru kama kawaida, na Israeli asimamishe vita kule Lebanon, Houthis wapewe uhuru wao, Au wa Lebanese au ambao wanaitwa nani, Hezbollah na wapewe uhuru wao, kila kitu. Kama Marekani akikubali, watu walishasema tayari Marekani itaonekana kama ni mwendawazimu, lakini Marekani amekataa. Sasa na yeye amesema kwanza, kama nyinyi mmekataa na mimi nimekataa. Sasa cha ajabu hapa tunataka tuulizane kati ya mimi nayo, unafikiri kwamba Marekani itaanza vita rasmi na Irani au kutakuwa tena kuna hizi habari? Kwa sababu Iran ndio ile anadai mpaka Middle East hataki kuwe na jeshi la Marekani. Kama Marekani akikubali Middle East atoke, hakuna Marekani tena. Kama Marekani akikubali kuwa Middle East, ndio vita inaendelea. Sasa unafikiri kuna kitu gani hapa kitaendelea? Ndio hapo sasa hivi wanaume wameshindwa kupitana, na huu ndio uhuru Iran alikuwa anatafuta kwa miaka 48. Miaka 48 Iran ilikuwa inatafuta uhuru. Sasa ndio mwisho sasa hivi ni shambulia shambulia, au kila mtu ajinyamaze, ingie kwenye shimo lake anyamazie huko. Iran ajinyamaze pale alipo, na Marekani ajificha alipojificha anyamazie huko, au Marekani ajitokeze kama kawaida, kama sasa hivi anavyopiga kelele, anawaita NATO, anaita kila sehemu, ameenda kuwaita mpaka Poland, ameenda kuita mpaka wapi, anaomba mpaka Chechnya wamsaidie, anaenda kuomba kila sehemu, e bana, tupeni jeshi lenu, tupeni hivi, tupeni viwanja vyenu, tupeni hivi. Aendelee kupiga kelele apate dunia nzima imsapoti, wamvamie Iran kwa mara moja, au afanye anavyofanya kama anavyosema bwana, sisi wenyewe tunajitosheleza, aendelee kujitosheleza kama yeye mwenyewe, au arudi tena kama vile vya zamani, awaite NATO, njoni Marekani, UK, Canada, Faransa, Germany, sijui nani, hebu njoni bwana, njoni tukaeni pamoja. Haya, tumshambulie huyu mtu, iwe ni umoja au kila mmoja kama sasa hivi walivyosema mmoja mmoja, safari iende hivyo, au waelewane kwa umoja, waende kwa safari ya umoja. Kwa sasa hivi Iran imerudi pale pale, hakuna Hormuz iliyofunguliwa wala hakuna mabadiliko yaliyofanyika wala hakuna kilichoelewanwa wala hakuna chochote. Sasa unafikiri kuanzia sasa hivi ninavyorekodi hii video sasa hivi, unafikiri kutakuwa na mabadiliko gani tena? Lakini kama ni ukweli tayari upo wazi, hakuna cha Iran wala hakuna cha Marekani ambao walioelewana, au masaa 21 wanaume walikuwa wamekaa, yamerudi patupu. Sasa watu wametega masikio, itaenda kulia wapi? Itaenda kulilia wapi? Wapi pataanguka, wapi pataangushwa, wapi patapinduliwa, wapi patasimamishwa? Sasa hivi ndo kila kitu kimekuwa ndio, lakini hakuna ile habari sijui ilikuwa inasemekana kuna watu wamekaa wanaelewana, mambo yataenda hivi, yote yamechanganywa changanywa na chini yamekorogwa korogwa, hakuna chochote. Iran nao inazidi kuwapa. Sasa hivi ukiingia kwenye social media hakuna habari nyingine inayotembea, hakuna habari nyingine inayotembea. Kila kauli inayotoka sasa hivi ni ya Marekani kapoteza, Marekani kapoteza. Kila utakapoangalia Marekani kapoteza. Angalia, angalia hizo, yaani Marekani kapoteza, hakuna chochote kinachopostiwa sasa hivi. Ninavyoongea na nyinyi, ipo na sali moja sasa hivi toka hiyo ripoti alivyoitoa, social media yote imeshika Marekani kaweka mkono kwenye kichwa. Sasa hivi ndo nguvu, kila mtu ajitokeze, wamshambulie kwa ujumla au wajirudishe nyuma, aende kukaa kwanza, aende kufikiria tutafanyaje, warudi tena, au wajipange, waje kama anavyosema Trump, tumepeleka jeshi la kutosha, tumejikogi vizuri, tumepeleka meli zetu, tumepeleka vifaa vya aina tofauti na tofauti vya kwenda kupigana. Huwezi jua itakuwa ni kweli, itakuwa vipi. Na inasemekana Iran imetengeneza karibia 57% za missile zake bado zipo chini ya ardhi, zimefichwa ndani ya mawe. Anayetoa hiyo kauli ni nani? Ni Netanyahu yeye mwenyewe anasema 57% za Iran bado missile zake zipo kwenye milima. Ina maana anamaanisha bado hatujazimaliza. Sasa kama hazijamalizwa, ina maana bado vita inaendelea, bado vita inaendelea. Sasa hivi sasa ndo kibarua kinachopigwa mahesabu. Sikiliza mzee, baada ya kusikia hiyo habari, sikiliza mzee, baada ya kusikia hiyo habari, nitakuwekea video ya Donald Trump. Baada ya kusikiza hiyo habari, hata ule mvuli alikuwa akabeba, alikuwa anatembea nao, kautupa pale kwenye ndege, hajauingiza ndani, ameuacha pale mlangoni. Ngoja niwaonyeshe hiyo video muione vizuri hali inavyotembea hapo. Baada ya kusha, unaona hapo anapopanda, unaona hapo anapopanda, angalia huo mvuli hapo, unaona huo mvuli anautupa pale chini, hata ukunji anauacha hapo, anaondoka. Unaona, Ule ndio mvuli utakuja kuchukuliwa na nani? Angalia vizuri, ule ndio mvuli, unaona? Unaona? Yaani watu washachanganyikiwa baada ya kupata ile ripoti kuwa wajamaa wamekataa, hakuna kilichoelewanwa, watu wamegeuka, watu wamesema bana, hatutaki kusikia chochote. Sikiliza atakayekuja hapo, sikiliza atakayekuja, sikiliza hapo, tuendelee kuangalia hiyo video. Yaani mambo alivyokuwa mabaya. Unaona huyo atapita, hataigusa, ataupita mpaka kuje security wake ndo anakuja kukunja huo mvuli. Unaona mvuli unapitwa pale, unaona vizuri mvuli huyo ndo anataka je kuukunja mvuli auingize ndani. Baada ya mzee kusikia ile habari kwamba wamekataa, wamesema tuendelee, ule pale mvuli anaenda nao ndani. Unaona mambo yalivyokuwa mazito. Yaani sasa hivi ni moto unawaka moto, kila mtu sasa hivi kaweka mkono kwenye kichwa. Tunaanzia wapi? Tuendelee kupigana? Turudi nyuma tuanze kusikiliza bana, kesho tutaangalia tutafanya nini au tufanye nini, wakati mambo yashakuwa yako wazi wazi. Sitaki, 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 siwezi kukubali mambo yenu, na wao wanasema na sisi hatuwezi kukubali ya kwako. Sasa itakuwa vipi? Kila mtu akaweka mkono kichwani. Tutasikiliza habari inayokuja guys. Hii ndo habari iliyoanguka sasa hivi. See you next video guys, bye bye.